Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa hapa kwa ajili ya kupeana taarifa nzuri za kimichezo, na leo ninao taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ambao kwa hivi sasa wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya mechi za ligi kuu nchini Tanzania, lakini pia mechi za michuano ya kimataifa ambayo wanashiriki pamoja na Azam Sports Federation kwa maana FA. Na leo ninao taarifa nzuri kabisa kwa shabiki wote wa Yanga, lakini pia wadau wa soka nchini Tanzania. Na kabla sijakujuza ripoti hiyo, ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe ukiambatanisha na alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia popote pale ambapo upo duniani. Sasa leo ninao taarifa kuhusiana na mchezaji Dickson Job ambaye ameongeza mkataba wa kuitumikia klabu ya Young Africans kama sehemu ya kazi ambayo anaipenda. Sasa Dickson Job pamoja na Young Africans, taarifa zinaeleza kwamba wameshafikia makubaliano ya wazi na ameongeza mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia klabu hiyo ambao kwa hivi sasa inafanya vyema kabisa kutoka mitaa ya Jangwani, Dar es Salaam. Lakini pia Dickson Job ndani ya miaka miwili atakuwa kwa mwezi anapokea kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 10 ambazo atakuwa anazikusanya kila mwezi kwa namna ambavyo anakuwa anaitumikia klabu. Sababu ya Yanga kuongeza mkataba na Dickson Job ni kutokana na kiwango ambacho amekuwa amekionyesha kwa misimu ambayo ameitumikia klabu hiyo. Dickson Job amefanya vyema kabisa katika mechi za ndani na hata mechi za kimataifa, sababu ambayo imewakosha mabosi wa Yanga kuweza kumwongezea kandarasi ya kuendelea kuitumikia klabu hiyo yenye makao yake mitaa ya Jangwani. Kwa Dickson Job hiyo ni faida kwa sababu ataendelea kucheza timu kubwa Tanzania ambayo inashiriki michuano ya kimataifa na anaweza akapata platform pia au nafasi ya kuonekana kwenye mataifa mengine, kwa maana timu zingine ambazo zinaweza zikahitaji huduma yake kama ilivyo kawaida kwa mchezaji yeyote ambaye anatamani au ana future ya kufika mbali zaidi, kwa sababu mchezo hivi sasa ni ajira, michezo hivi sasa inatengeneza pesa, ukizingatia kwamba Tanzania hivi sasa inatizamwa sana, hususan ligi yake pia inatizamwa sana. NBC Premier League kwa sasa inatizamwa sana kutokana na uwekezaji ambao umefanywa kwa Tanzania. Kwa hiyo kwa Dickson Job hiyo hapo ni faida, lakini pia kwa Young Africans maana yake ni kwamba wataendelea kupata huduma ambayo alikuwa anaitoa Dickson Job, na hivi sasa wataendelea pia kuipata. Kwa shabiki wa Yanga pia wengi wao nimeona wakiwa wanafurahi kuona kandarasi ya Dickson Job ikiongezwa kwa miaka miwili kutokana na ubora ambao amekuwa akionyesha kila anapokuwa anacheza. Msaada wa Dickson Job ndani ya klabu ya Yanga unadhihirika kabisa kwa sababu nafasi yake hakuna ambaye anaweza akaifanyia replacement. Kwa hiyo ni faida kubwa kwenye soka la Tanzania. Lakini vile vile nimeona Dickson Job amekuwa akichangia sana matokeo kwenye timu ya Young. Kama umefuatilia sana michezo ambayo amecheza kimataifa Dickson Job, utakuwa umeniambia. Lakini pia mechi ambazo amekuwa amecheza kwenye ile Azam Sports Federation, hata mechi za ligi kuu Tanzania, bado utakubaliana na mimi kwamba Yanga wanastahili kumwongezea mkataba Dickson Job kwa sababu ya ubora ambao amekuwa anaonyesha. Sasa mtazamaji wa Umela Media, unaweza ukaniambia unadhani mchezaji gani ambaye unatamani aongezewe kandarasi ndani ya klabu ya Yanga pale kutokana na mchango wake mkubwa katika matokeo ambayo Yanga wanakuwa wanayapata? Unaweza ukaniandikia taarifa yako au ujumbe wako sehemu ya kutolea maoni na mimi nitaupitia. Lakini pia kuna watu wengine ambao watafaidika na watapenda maoni yako naamini. Kama hujabonyeza neno subscribe, wakati wako ndio sasa, bonyeza ili mambo yaweze kuwa vizuri kabisa. Hii itakuwezesha kuwa kwanza kupata taarifa za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Tunathamini sana uwepo wako na asante sana.